Habari za siku mzee SHAABAN LENDI.
Ah, salama bwana, habari yako?
Ah, safi. Naona umezidi kunenepa hivi sasa.
Hamna, kawaida tu.
Nimeona kwenye tuzo za Cheza Kidansi za mwanahabari Bernard James upo na wewe.
Ah, hata mimi nimeona zile taarifa, sema sikujua utaratibu wake uko vipi mpaka hivi nasikia kwamba tarehe 9 tu ndo utajulishwa namna gani itakavyokuwa, lakini utaratibu wa kula ni kusijua kama unaenda vipi.
Aha, basi ni kwamba umechaguliwa kushiriki katika zile tuzo katika kategori ya mpiga vyombo bora wa mwaka.
Ndio,
Ehe, upo pale wewe.
ndio,
Hebu tukizungumzia muziki kwa mapana yake, mzee SHAABAN LENDI, wewe umefanya muziki kwa muda mrefu, lakini tunaona kwa sasa kama vile chombo chenu cha saksafoni kinapoteza umaarufu.
ndio, ndio.
Nafikiri ni kwa sababu gani?
Ah, hakijapoteza maarufu, sema wapigaji tumekuwa wachache sana sasa hivi, na vijana wanakimbia sana kwa upande wa vyombo kujifundisha, hasa kwa upande wa saksafoni. Kwa hiyo tumebakia wachache, sio kwamba ule mvuto wa saksafoni haupo, upo, lakini tumebakia wachache, wengi wameshaenda mbele ya haki. Kwa hiyo mvuto wa saksafoni bado upo, sababu saksafoni inakaa kwenye hata ukipiga ngoma, yani mziki wa aina yoyote lazima inakubalika tu mpaka hivi sasa.
Kwa hilo unalolisema la kwamba watu wameanza kukimbia kukipuliza kile chombo, kuna hatihati ya kwamba huko mbele tukakosa kabisa wapuliza saksafoni. Unafikiri nini kifanyike?
Mi nachofikiria tu kwamba vijana wajitokeze, wawe na nani wawe wanajua vyombo, manake wengi sasa hivi kila mtu akiibuka unaambia mwimbaji. Angalia wimbi la waimbaji limekuwa kubwa sana kuliko ni vyombo. Umeona hata hao wapiga magita hasa wa maana sasa hivi wanapotea. Wale wapigaji magita hasa wa kweli wamekuwa vile vile wachache, wapiga vinanda wale wa ukweli hasa. Manake kuna wale wenye vipaji hasa vya kupiga na upigaji wa kawaida. Wengi wanabakia wapigaji wa kawaida. Umeona saksafoni kwa kweli mimi napenda sana kufundisha, lakini kuja mwanafunzi akianza kujua kidogo tu basi anakukimbia, mara unamkuta yuko wapi, yuko wapi, umeona. Si kama hamna watu, unawafundisha mmoja mmoja wanastahimili, kisha akishajua hicho chombo kina nafasi kubwa sana katika sehemu tofauti tofauti. Siku hizi mpaka makanisani wanatumia sana vyombo kukuza. Sasa sax wanapenda sana kanisani, umeona haya, na kwenye mahoteli. Kwa hiyo ni kwanza niwaambie vijana, saksafoni ina fursa sana kwa wakati huu, kwa sababu wapigaji wachache. Umeona, ukishajua nani ujue moja kwa moja wewe unachukua ugali tu, yaani haina kungojea wala nini. Kabla hujafuzu siasa unaanza kujifundisha nani kwa nani, huku unapiga na huku unajifundisha.
Unafikiri baba, kwa nini sasa wa vijana wa sasa hivi wanakikimbia iko chombo? Labda ni kwa sababu ya ugumu wake katika kukipiga?
Nafikiria labda sijui, sio kwa sababu ni wavivu tu, kwa sababu sio nimesemea hapa, sio kwa kwenye saksafoni hizi, hata kwenye magitaa ukiangalia kiundani, wale wapiga magitaa hasa waliokuwa wanalimudu hasa unakuta ni wachache sana. Umeona? Yaani kuna watu wanapiga vyombo vingi, hasa upande wa vyombo vijana wengi wanakwepa kwepa hivi, umeona? Unakuta kila mtu akiibuka yeye mwimbaji, kila akiibuka yeye mwimbaji. Na wao wanaona kwa sababu kule kunalipa. Umeona, huku inabidi kidogo lazima uvute subira. Sasa uvuta subira nayo unataka moyo. Lakini hicho chombo mtu akijua ni mali sana kwa wakati huu. Hapa nyumbani wamekuwa wapigaji wachache sana, na nafasi fursa ziko sehemu tofauti tofauti. Umeona, kwenye makanisa, kwenye nani mahoteli. Kuna lakini watu wanashindwa kuna nini kwa sababu wapigaji, sio kwamba bendi zingine hawapendi wapigaji sax, lakini sax wenyewe hawapo, watafanyaje? Kwa hiyo ndio hivyo watu unaona, si kama wengine wanapiga mziki bila sax kwamba wanapenda. Sio kwamba wanapenda, hawapendi, lakini inabidi inawabidi. Kumbuka hata pale jirani zetu pale nani Msondo kule, toka amekufa mzee marehemu nani Ali Rashid, mpaka amempata kijana hivi juzi juzi tu ndo anakuja Kuwapigia. Wametangaza mpaka kwenye nani, lakini wapi wameshindwa kupata, kwa maana tuko wachache. Umeona, si kwamba lakini ni fursa ya haraka kulikoni wanavyofikiria. Ni fursa ambaye haina gozigozi wala nini, kwa sababu ukishajua tu wewe moja kwa moja na ajira yako moja kwa moja unapata hapo hapo.
Baba, sasa umetuambia kwamba wewe unafundisha pia kupuliza saksafoni. Sasa kwa mtu ambaye anataka kujifunza atakupata kwa namna ipi?
Nafundisha. Namba yangu nitaitoa, lakini kwa nani sasa hivi siko haiko kichwani sana, lakini nita nani nitaweka.
Ndio. Na unafundisha kwamba una vifaa vyote nyumbani, kwamba mtu akija unamfundisha. Na unafundisha aina gani ya saksafoni? Maana kuna nyingi, kuna alto, kuna tena.
Mimi kwa ujumla kwamba karibu saksi zote mimi napiga na nimeshawahi kupiga, sema sijawahi kurekodi nazo zingine, kwa mfano kama soprano au nani baritone saxophone, zote nimeshapiga, sijawahi kurekodi nazo, lakini zote naziweza.
Tena.
Kwa hiyo mtu alto naweza kumfundisha, tenor naweza kumfundisha, baritone naweza kumfundisha, soprano naweza kumfundisha, sababu zote zina nani. Na hizo saxophone ziko kama vile mtu na kaka yake. Bana, yani kwa mfano nani soprano. Soprano inaenda sawa sawa na nani na nani na ba, nani na tenor na alto inaenda na baritone. Soprano inaenda na sikosei inaenda na tenor. Hebu tenor ya. Baritone na alto, soprano na tenor na baritone. Kitu kama hicho umeona. Kwa hiyo saksi zote mimi nimeshawahi kuzipiga na nazielewa namna. Kwa hiyo saksi yote anaotaka mtu kujifundisha kama tenor au alto naweza nikamfundisha.
Baba, sasa wewe ulianzaje kujikuta unapenda kupiga saxophone?
Kuanza mimi nilikuwa bwana katika music nimeanza kama mchezo au kama siara fulani hivi. Mtaani kwetu kulikuwa na bendi karibuni, wakati unakaa Kigogo, umeona kuna bendi moja ilikuwa inaitwa Ulanga Jazz. Ile Ulanga Jazz ya mwisho mwisho mimi kuna wenzangu wanaenda kwa mimi, kuna kakaangu alikuwa anapiga piga kule, piga drum na mimi naenda na mcheki nini. Umeona, na mimi nilikuwa na copy jinsi anavyopiga yule nani, umeona. Bahati mbaya group haikuchukua muda ikapasuka, mpasuko wake hiyo Butiama kufa ndio ilipo nani hiyo nini Ulanga Jazz ilipokaa ikapasuka kipande katikati. Mpasuko ule ukafanya ndio ikaanzishwa bendi inaitwa Solar TV. Kwa hiyo mimi nikawa upande wa Solar TV. Nilikuwa nafunga funga vyombo hapo nini, huku najifundisha kwa kuangalia watu wanavyofanya nini nini, mpaka baadaye kaweza kufanya recording na nikianza kupiga piga nani, wakati ule ilikuwa bongos, mpaka akaingia kwenye nani, kwenye tumba. Tumba nikajifundisha drum ndani kwa ndani humo humo. Sasa kabla sijajua drum, sijajua vizuri, piga drum kaacha. Ikabidi nifanywe mkazo pale, nifanye bidii ya kujua, nikawa mimi sasa ndo mpiga drum. Kutoka kwenye drum nikaanza kujifundisha besi, najifundisha besi hata sijajua vizuri, ndio kwanza napiga kama nyimbo mbili tu hivi nini, mpiga besi akaacha ghafla tena dansini. Kwa hiyo ikanibidi mimi sasa nibakie kule kule niongeze bidii ile niwe, nikafanya bidii nikawa kule inategemea kama mpiga besi wa Solar TV. Baada ya hapo napiga piga napiga, naanza kujifundisha saksi, sijajua vizuri, mpiga saksi kaacha. Umeona, da sasa fanyaje? Nikabakia huko kwenye saksi, ndio mpaka leo nimebaki kwenye saksi. Lakini ni vitu ambavyo nilikuwa najifundisha huku nafanya. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata wengi walivyonikuta napiga saxophone walishangaa, huyu jamaa kajifundisha wao lini? Kumbe hapana, nilifundisha kwa muda mchache, kwa sababu nilikuwa najifundisha na huku napiga, najifundisha na huku na. Kwa hiyo ina maana kwamba unajifundisha mara mbili, sio kwamba ujifundishe ukae mpaka ujue ndio. Mimi nilikuwa nafundisha alafu napiga vile vile kwenye bendi ya Solar TV. Sikuwahi Kurekodi na hiyo Sawa TV kuhusiana na chombo cha saxophone. Ile bendi bahati isipo bahati mwaka 80 ile bendi imeishia hapo. Umeona kulikuwa na mfarakano pale, kila mtu akachukua, wote tukatoka. Baada ya hapo mwenzangu kuna marehemu Abu Semwando na marehemu Banza, bwana, wakaenda Tanga, kuna bendi imeanzishwa Tanga International. Mimi sasa ndo na wao waliofika kule sasa, da bwana, huku kuna sax, tumuite rafiki yetu. Nikaenda huko, kwa hiyo nikawa napiga saxophone, nimeenda ndo mara kwanza kupiga. Sijakuwa vizuri sana lakini na kufanana na bendi yenyewe kwa sababu bado iko chini. Kwa hiyo nikawa najiendeleza ndani kwa ndani.
Hiyo ni mwaka gani kama unakumbuka hiyo?
Ukaja Tanga kule.
Hiyo ni mwaka gani?
Ha?
Ni mwaka gani ukawa unakumbuka?
Ilikuwa mwaka ule ule 80. Mwaka ule ule 80 nimeenda kule Tanga. Basi ilikuwa ndo rekodi zile nani Viki ile kwa heli kwa heli. Umeona, nikatoa ndo mara ya kwanza kufanya recording ya kupiga saxophone.
Kwa hiyo kwenye nyimbo zile Kwa Heri Viki wewe umeshiriki kupiga saxophone.
Kuna nyimbo mle nyimbo hiyo Viki, kuna mwenzangu mmoja nimemkuta pale aipiga yeye, lakini nyimbo zilizobakia zote nilipiga mimi saxophone. Tulirekodi kama nyimbo 6 sikosei pale. Lakini hata hapo Tanga International asikukaa sana, nikapata issue nyingine, kaenda nani Matimila. Matimila nimerekodi mara moja tu ile ya Kalala, nimerekodi nyimbo sasa zikupigwa sana, mara Kalala ikabidi akatoka pale, ndo akaja kina Fani Fani wale, akaja mzee Fani Fani, Fani Fani, akaja nani Lemi, wakashauri bendi itoke kule ije Dar es Salaam. Ndio tukatoka na bendi kule tukaja nao Dar es Salaam, sikosei 81, 82 ile sijui kitu kama hicho, 82, 83, kitu kama hivyo, 82 sikosei. Sasa kuja hapo Matimia tulikuwa makao kule Mwananyamala, nifanya fanya kazi pale da, nikaona mazingira yamebadilika pale kidogo, nikaona da kwangu ika na changamoto, unaona. Sasa nilikuwa nafikiria nitaenda wapi, nitaenda da, bahati ikawa ikatokea bahati kapata vijana jazz kule kwa wakawa wapiga sax wameacha.
Endelea.
Sikosei 82 ile mwishoni 82 kama katikati hivi. Nani mwanzoni mwa 82. Basi nani pale waliacha kwa marehemu Kimeza, marehemu Mafumu, vijana jazz pale waliacha kwa Kalampengo pale. Basi marehemu Komson alitangulia kule. Yeye akasema bana, hapa inabidi watu wawili ndio jamaa kasikia ghafla tu watu wananitafuta. Nikajitokeza basi nikaenda kule nikafanya majaribio, nikawa nimepita moja kwa moja nikaja na jazz. Sasa hapo ndio ile ya nani tulichukua nafasi za marehemu Kimeza na marehemu nani Mafumu Bilali. Kwa hiyo hapo nikawa vijana jazz tena
Hiyo ni kwenye mwaka gani hiyo?
80 mpaka 82, nani pale nikaa mpaka 83, 83 ndo nani nilikuwepo hapo vijana jazz. 82 ndo nani nimeingia pale.
Na ukiwa Vijana Jazz ulirekodi nyimbo gani pale mzee? Ukiwa Vijana Jazz ulirekodi
Pale tumerekodi nyimbo nyingi, kwa mfano kama na wivu nakumbuka title yake nimesahau, lakini zilikuwa nyingi.
Gubu la Mume.
Gubu la mume mojawapo ile. Rekodi pale wakati tulikuwa na Cosmas alikuwepo pale. Umeona huyu solist alikuwa mzee nani huyu? Hata Dalali nilimkuta pale, yule mwenye alikuwaga mwenyekiti wa Simba.
Wa Simba.
Alikuwa ndio kiongozi kabla ya Maneti.
Ndio.
Yeye kufuatana na mambo fulani familia yake ilikuwa hapendi apige muziki, ikabidi yule bwana wamemzidi nguvu, ikabidi aache mambo ya muziki, ndio pale akawa akanani. Kwa hiyo akawa Maneti kiongozi.
Aha.
Basi Kafanya fanya hapo nafikiria mpaka 80 kama 83, 83 nafikiri mwishoni nikaingia nani, nikaingia Bima. Kitu kama hicho, nimeingia Bima.
Bima kule ulifanya kazi gani sasa? Kazi miongoni mwa kazi ambazo ulirekodi wewe pale Bima.
Bima nimeingia mimi ile ya kina, kwanza nilikuwa nafanya kama deiwaka enzi ya kina nani, kabla, kipindi cha nyuma kabla hajakuja kina Mlenga, lakini sikuwa na ajira, nilikuwa nafanya kama deiwaka. Baadaye nikasimama kule, bendi ilisimama kufanya shughuli zake, kumbe unafanya mageuzi, ndo kaleta kina Mlenga pale, kina Gama, Mwanyilo. Sasa pale wakapiga piga, lakini kamchukua mpiga saksi mmoja, akawa anafanya naye, wanaanza naye mazoezi, lakini akawa hakizi mahitaji ya pale. Jamaa akasema, mbona hapa kuna nyimbo hapa nasikia kuna mtu anapiga saksi hapa nani, yule jamaa yuko wapi? Kabidi akasema bwana mtafuteni. Wakanitafuta mimi, siku ghafla tu hivi na mbona kuna kazi huko Bima hivi na basi mimi nikamwambia poa, nikaenda kwa nifanyia interview nikapita. Ilikuwa na sikosei, ilikuwa 83, umeona mwishoni sikosei. Basi nikawa na kina Mlenga pale ndo nikapiga. Kwa mfano pale nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa ile Makulata pale. Pale nimekodi kama mara mbili hivi. Baadaye kwenye kufika mwezi 85 pale ndo nika nao jamaa mzee Kingi ilikuwa wakati huo kidogo napata hitilafu ya mkono, ikawa mkono mmoja hauna kasi ya kufanya ile kazi. Kwa hiyo ikabidi awaambie watu, jamani, mimi sasa hivi uwezo wangu naona mkono unanitatiza, sina spidi mzuri kwenye vidole. Kwa hiyo hapa inabidi nipate mtu mwingine. Na hiyo wakati ndo ilikuwa ndo kila kitu. Umeona? Anachosema yeye pale hamna mtu wa kupinga. Sasa tutampata wapi? Wakamuuliza mwenyewe, wewe unafikiria tumchukue mpiga saksi gani? Hapa bwana kuna nasikia sikia kwenye redio. Mimi wakati simjui, lakini mimi nilikuwa mshabiki wake toka kabla sijamjua wala, lakini nyimbo zake alizokuwa anapiga nilikuwa namfuatilia na nilikuwa napenda tu upigaji wake. Basi jamaa akasema, jamaa, huyo jamaa yuko Bima bwana. Basi mfuateni huyo. Akatumwa marehemu Joseph Benadi, yani kwa jina lingine Yusuf Benadi, watu wanapiga lango la chuma kule Mabibo. Akanifuata, akaniambia bwana vipi? Bwana kuna ulaji sehemu huku bwana, jamaa anakuhitaji ndio ufanye mazungumzo. Basi mimi nikaenda nao kaongea ongea nao kule nini. Umeona? Basi na pale kwa sababu walishakuja nani sasa? Huku Bima alishakuja, alikuwepo mzee nani marehemu Ali Rashidi na marehemu nani Mafumu. Kwa hiyo tulikuwa watatu pale. Mimi nikaona sio mbaya nani. Na isitoshe kwa wakati ule ilikuwa Mlimani kama unavyojua ilikuwa iko juu. Kweli Bima tukafanya kazi nzuri na tumekubalika, lakini iko juu. Na mimi nikaona kama fursa moja. Kwanza kilichonivutia zaidi kuwa na mzee Kingi karibu.
Kingi.
Nijua uongo pale nitaokota okota huko huko fulani. Unajua kuna vitu wanasema wa kusoma, lakini kuna vitu vingine mtu anakuonyesha hata kwenye vitabu uwezo kavikuta. Bahati hiyo nikaipata, nikakaa naye. Nilipokaa naye kwa kweli nimenufaika. Kwanza nianza kunufaika kule Vijana Jazz, nimekutana na Comson, mimi nilikuwa chini sana kisaxophone. Amesaidia sana marehemu Comson. Sasa nimetoka kule tena nilivyoenda Bima kule nimejitegemea. Ile niliyopata kwa Comson nimetumia sana Bima. Nimetoka Bima kidogo nilikuwa ya jambo. Nilivyoenda nani, nilivyoenda nini ku Mlimani Park. Kwa hiyo nikawa kidogo niko vizuri. Sasa na pale nikaokota okota madini kwa kupitia nani marehemu Mzee Kingi, kwa hiyo nikawa nimeongezeka kiasi fulani. Kwa hiyo nashukuru, kwa hiyo ndio hivyo.
Ukiwa pale Mlimani Park Sikinde, Bendi ambayo mpaka sasa hivi bado unaitumikia. Unakumbuka nyimbo yako ya kwanza kupiga ilikuwa nyimbo gani? Kurekodi?
Pale nyimbo ya kwanza kurekodi ilikuwa nani? Matatizo ya Ukewenza.
Ramadhani.
Inaitwa Ramadhani.
Baada hapo zikafuata nyimbo.
Lakini hata hapo Mlimani sasa kuna kitu kimoja nilikuwa nafanya wakati mwingine nasafiri au natoka, kwa sababu pale kuna kipindi nitoka nikaenda nani washirika, nikatoka hapo nikarudi tena
Ndio. Lakini washirika sasa si kipindi hiki ambacho ni cha mwisho mwaka 90, 91 na 2.
huku nikatoka hapo tena hapo nikaingia Ndekule.
Ndio. Ndekule ilikuwa mwaka gani?
Bwana Ndekule nakumbuka hiyo 90 na ngapi sijui, awamu ya nani ya marehemu Gurumo ni Ndekule,
Ni awamu ipi? Hiyo si 86 hiyo.
kitu kama hicho, sikumbuki vizuri, lakini ndo mwishoni.
Shukrani kwa mjomba zile, sio? Shukrani kwa mjomba kaka Kinyogoli.
Sijui kama zile niliziwahi, lakini mimi na kumbukumbu yangu inaonipa zile habari ya Minani kata ukwe, kata maji ukweni, zile ndo nimerekodi nani, umeona ile Samada nini zile, zile ndo nimerekodi pale, nimerekodi mara moja tu.
Titi. Ajali ya Minani, akina Salmada. Salmada. Elimu ni msingi. Aha. Na
Na
yani unapozungumzia sasa katika nyimbo zote ambazo umepiga, kibao gani ambako ukisikiliza mpaka leo unasema hapa nilifanya kazi
Mimi kwa mfano nitakutajia vibao tofauti tofauti kwa bendi tofauti tofauti.
tofauti?
Kwanza Ramadhani ile,
Oh, hiyo Sikinde hiyo.
inafata nani kwa huku Bimale Makulata, ukienda kule Ndekule kata ya maji ukweni, ukienda huku nani washirika kuna nyimbo inaitwa Nalela Masumanda.
Ambao ulipigana mzee Stima ile.
Nipiga na mwalimu Mzee Stima. Pale nilikuwa na Mzee Stima na wengine wengine. Kwa hiyo ile pale hizo nyimbo zimenigea sifa na kunigea fursa zaidi na watu kunijua.
Wakati uko kwenye ule ubora wa juu zaidi katika upulizaji saxophone kipindi kile ukiwa na washindani wenzako, unafikiri nani alikuwa anakuumiza kichwa sana?
Mimi kwa wapigaji hao wanaokuwa wananiumiza kichwa si wengi. Si wengi. Hasa mimi nilikuwa mshabiki sana. Ule mtu alikuwa naye pale nani hapo nani Sikinde yenyewe mzee marehemu Mzee Kingi mwenyewe. Afu mtu mwingine nilikuwa namuona anafanya vizuri. Sio kusema kwa kumhofia, nilikuwa namkubali. Ni huyu anaitwa nani Luza Elias. Alikuwaga mwingi huyu jamaa. Mzee huku kulikuwa na mzee Mnenge. Mimi nikamsikiza kwa anapiga vizuri, lakini mimi kwa ile style yake ni kwa hainiingii yani.
Vipi kuhusiana na watu kama King Malu na Abdalla Kimeza?
Wale nao nilikuwa nawakubali wanapiga vizuri, wanapiga vizuri. Unajua mtu kusema kitu fulani mimi sikipendi sio kwamba kibaya. Ni kizuri, lakini wewe yani nafsi yako hakipendi kile kitu, yani hakikuingii. Hao wote wapigaji nilikuwa wanapiga vizuri, muona, lakini kwangu mimi ni kwa washabiki zangu hapa nyumbani alikuwa nani marehemu Enoki, muona, na Luza Elias.
Katika kipindi chote ambacho umetumikia bendi hizo ambazo umetutajia hapa, ni bendi gani ambayo unaona ulikuwa unakula maisha ambayo wewe mwenyewe ulifurahia zaidi?
Kwa ujumla nafikiria sehemu zote zilikuwa saa za mpishana, lakini si mpishano mkubwa. Hasa kwa mfano kama Bimale kwa fair sana. Fair sana na kule washirika Mlimani Park haipishani sana kivile, lakini mambo yako mazuri, umeona kiasi chake.
Na katika
Na kama nilivyokuambia kwamba sababu mimi nilikuwa Naingia mlimani na kutoka, naingia na kutoka. Hata hivyo kuna kipindi kuna bendi hapa sikuambia. Hiyo hiyo nini kumbeleni tulivyoacha mlimani, ikaenda bendi moja ikaanzishwa ya marehemu Asia Darweshi, umeona mwanamama mmoja hivyo kwa mpiga kina.
Karafuu. Karafuu.
Hiyo kwa mwaka 93 sikosei.
Karafuu si ya Zanzibar. Ya Zanzibar.
Nani?
Ni bendi ilikuwa ya Zanzibar.
Ya nani?
Yes.
Ya bendi ilikuwa ya nani? Asia Darweshi kwa kama Mwananyamala.
Aha.
Alikuwa mpiga kinanda, piga piga double A.
Ambayo alikuwa ametokea Double Kinki Double O kipindi kile, MK Group.
Ehe. Ehe. Sasa kuna pindi hapa amejipata, akanunua vyombo, mimi akatuchukua. Kwa hiyo kuwa nani? Hiyo 93 kapiga piga pa 93 mwanzoni. Bahati nzuri kuchukua muda mrefu tukawa tumepata contract Bari Beach, kapiga piga pale nako kazuka kazi nyingine, tukaenda ugaibuni, yani Warabuni. Mwaka kwanza mpaka mwaka 97, bahati mbaya yule mama aliugua akafariki.
Akafa.
Kwa hiyo kazi kule ikawa ngumu tena kupata, kwa sababu contract ilikuwa chini yake. Ndio pale na bendi ikaishia hapo. Kwa hiyo mimi kama kawaida yangu nikarudi nyumbani. Mimi pale Sikinde nahesabu kama nyumbani, hasa kwa kipindi hicho.
Ni nyumbani
Pata issue naenda narudi, na watu wakiangalia, kwa sababu natoka vizuri narudi vizuri, sigombani na mtu wala sifanyi chochote kibaya.
na unarudi vizuri.
Kwa hiyo nikawa mimi sasa kama vile chumba cha kwangu tu nikiondoka nakikuta kiko vile vile. Kwa hiyo narudi kama kawaida.
Muziki mzee umekupa hasara gani? Yaani kwamba unafikiri usingekuwa mwanamuziki ungekuwa na faida gani hivi sasa?
Nisingekuwa
Mwanamuziki ungekuwa na faida gani sasa?
ningekuwa
Ungekuwa na faida gani?
ningekuwa na faida nyingi, kwa sababu najua sanaa bwana mara nyingi ina mambo mengi, kwa sababu mimi muziki nilivutiwa zaidi, nilikuwa hakuna kitu ninachopenda kama music. Nilikuwa napenda ni kulikoni mtu anavyofahamu. Umeona? Yaani kupenda ile kupitiliza. Lakini mimi huko nyuma niko bado niko shuleni huko. Huko kule nyumbani kuna utamaduni wa vijana wengi kuchonga vinyago.
Nyumbani wapi hiyo?
Nyumbani kwetu ni wilaya ya Kisarawe na ni tarafa ya Yombo Rukinga. Ndio nikoenda kusoma. Mimi kukulia nimekulia hapa kwa Dar es Salaam. Manake kama ni Dar es Salaam Buguruni nimekulia huko. Lakini ilivyofikia wakati kwenda shule wakaamua tu wanipeleke niende nikasome kijijini. Nilivyomaliza kule shule ndo karudi Dar es Salaam. Kwa maana hiyo kwamba ningekuwa mtu wa vinyago, kwa sababu nilikuwa wakati ni shuleni nilikuwa tayari nishaingia kwenye fani hiyo.
Ya kuchonga vinyago.
Ushachonga nini, kufanya finishing ya mwisho, kupiga msasa nini, kuweka macho vizuri, wanaita kuloleza, kufanya fanya zile shughuli nilikuwa nafanya, wananilipa Jumatatu ukienda shuleni wewe unakuwa haijambo.
Wewe unakuwa mzuri.
Lakini sasa mimi wakati nafanya hivyo, lakini akili yangu yote iko kwenye mziki, kwa sababu niko shuleni wakati kila shule lazima kwa na bendi ile ya shule ile. Unaona, kwa hiyo kwenye bendi ya shule mimi nilikuwa napiga filimbi. Kwa hiyo mpiga filimbi mzuri sana. Nilikuwa nachukua hizi nyimbo nilizopiga kwenye nani madarasa nyepesi nyepesi nazigeuza tunapiga. Sasa siku za holiday pale shuleni na mimi natimbuiza watu kwa kutumia filimbi kwa kukopi kopi nyimbo hizo za dansi. Kwa hiyo
Wakati ule ulikuwa unakopi nyimbo za nani zaidi?
nyimbo nyingi nyingi wakati ule ilikuwa nani nyimbo sana sana hizi nyimbo za dajazi. Mzee marehemu Kingi wakati ule anapiga solo ile.
King.
Sasa solo yake mimi nilikuwa naikopi kwa kupitia filimbi.
Kwa kutumia filimbi.
Kwa hiyo ile nilipoanza kuingia kwenye saxi, ndio maana hata saxi kuingia shida, kwa sababu kuna baadhi ya vitu kwenye saxi vinafanana sana na filimbi ya kawaida. Sema nani ile uwekaji mdomo wake midomo na inapishana, lakini kwenye vidole kuna kii zingine unapiga kama unapiga filimbi. Unaona, kwa hiyo ndio hivyo.
Miongoni mwa nyimbo ambazo umepiga wewe na umerekodi, ni kibao gani ambacho mimi kile sikutaka kupiga? Yaani labda kama ulilazimishwa, yani hata ukikisikia sasa mimi sikufanya kazi. Ni kibao gani?
Kuna nyimbo moja ya nani ya washirika ilikuwa amesema nani, watoto wamekuja juu. Hii nyimbo imeanzika, ilikuwa kwenye kichwa, imeniumiza kichwa, matokeo yake ikawa siipendi. Sasa jamaa analazimisha tu, mimi kamba hii nyimbo icheni ipigwe hivi hivi vyombo tu. Na anasema hata haiwezekani bwana, lazima upige.
Kwa nini ilikuumiza kichwa hiyo nyimbo hadi?
Mfano unajua kwenye muziki kuna kitu kimoja, kuna nyimbo nyingine unaipigwa pale, una njia zake zimekaa ngumu. Umeona? Sasa kila ukijaribu unaona da, hii nitaiharibu mimi kwa wewe, lakini wale wanaosikiliza hawakukubali. Mimi kila nikitaka kupiga naona hainiingii kichwani, nikaona mimi nitake niache, lakini jamaa akanilazimisha, akaniambia bwana, hata haiwezekani hapa, bwana piga piga. Basi wengi wapi, ikabidi nipige, watoto walikuja juu.
Na kuna nyimbo ambayo ulishawahi kutunga?
Sijawahi kutunga nyimbo mimi sana sana bwana, mimi natunga hizi kwa sababu upande wa chombo changu wanatunga sana kutengeneza harmony. Kwa mfano kama ile Ramadhani, zile nyimbo nyingi mimi ndo nasimama kwa upande wa upulizaji. Kwa hiyo ile ni ubunifu nao. Sasa kuchanganya vitu viwili natakiwa utumie akili ya ziada. Lakini mimi nilikuwa napenda sana kupanga blowing, yani upulizaji.
Mtunzi gani katika bendi zote zilizopitia ambazo alikuwa akitunga nyimbo yake ilikuwa inakupa raha sana kutia saxophone zako?
Watunzi wengi kwa mfano kama wakati nikubima kule Marehemu Mlenga tunga nyimbo yake mara nyingi nakuwa, unajua mtu mwingine utunzi wake analeta nyimbo na kwa haisumbui, yani iko ile formula yake ilivyopangwa inakugea kila kitu kinakuja kiurahisi. Hii una nyimbo nyingine mtu anatengeneza, yani inabidi upate shida sana kuiweka vizuri. Kwa hiyo hata utunzi unapishana. Kuna mtu mwingine akileta hata nyimbo moja kwa moja unakuta kwamba hii ni shida. Kila mtu akikaa, kila mtu pati yake anapata kirahisi, na kuna mtu mwingine akileta nyimbo mpaka saa ingine mnaangalia na mwanangu nyimbo hii hapa hii mpaka kuiweka sawa hii shughuli ipo. Umeona? Kwa hiyo mtu mmoja kama Mlenga nyimbo zake nyingi zilikuwa hazipi shida, kwa sababu akileta anakuta kwamba iko imejipanga vizuri, kuifanyia kazi na kwa rahisi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna zile nyimbo zile ambazo amerekodi mtu mwingine labda na bendi nyingine, wewe hujapiga, lakini zinakupa raha, bwana huyu mtu alifanya kazi, mna nimependa. Nyimbo gani?
Kwa mfano hizi nyimbo za hapo hapo Mlimani, mimi si nikwambia kwamba nilikuwa mshabiki, umeona eh?
Unaingia na kutoka.
Kwa hiyo nyimbo za kuwa napiga Mzee Kingi pale, kwa mfano nilikuwa nazipenda baadhi ya nyimbo nilikuwa naona jamaa amefanya kazi kama nani. Nene, umeona? Kwa mfano yule Mpenzi Edita amepiga pale saxophone. Kuna nyimbo moja ile Uhuru wa Zimbabwe, Uhuru wa Zimbabwe ile jamaa amefanya kazi. Nikirudi kwa Mzee Kimeza pamoja nilikuwa sio mshabiki wake. Kuna nyimbo moja ampiga nani kule nini kule Safari Sound kule.
Ndekule. Ndekule.
Kuna nyimbo moja apiga kule.
Chatu mkali. Chatu mkali.
Nani ile nyimbo si kama sikosei Moshi si
Christina Moshi.
chaguo langu la mapenzi nene, kwa sababu pale nilimkuta mimi kule ndi kule.
Christina Moshi. Christina Moshi. Christina Moshi.
Baada ya kuingia mimi yeye ndo ametoka. Alafu kwa mfano na nyimbo huyo Kimeza, kuna nyimbo moja amepiga pale Makwizi ile. Nzoa sijui Nzoa.
Nzoa.
Yule bwana alifanya kazi pale akoleka. Umeona?
Kuna wakati ukiwa kazini katika ofisi yoyote ile, iwe ofisi yoyote ile, kuna mtu anafanya kazi wakati mwingine anakukera, yaani huyu bwana vipi, yaani unakuwa umuelewi. Mtu gani wewe ilikuwa anakuletea makuzi sana?
Unajua watu wako wengi na katika kazi lazima watu kama hao katika sehemu nilizopita hawakosekani. Umeona? Lakini ni unajua ni changamoto kwa mimi, nishazoea changamoto ya kawaida kwangu ilikuwa ya kawaida, lakini kwa sababu nimeishi na watu wagumu kweli kweli, umeona, Nimeishi na watu wagumu sana, mtu kukuelewa anakuwa vizuri. Unaweza afu nyuma kukuwa na vitu fulani nani. Saa ingine huyu ule uwezo wako mtu mwingine unamkera. Uwezo wako ule mtu unamkera. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo unamjua, ushamjua mtu, unajua ushajua huyu yuko hivi. Wewe unaenda naye hivyo hivyo. Umeona? Haina haja kusema kwamba fulani au fulani, lakini changamoto kama hizo nimekumbana nazo sana. Kwa mfano hiyo kurudi tena kule, hiyo kurudi tena kwenye nani, kuingia nani, Bimalei ya kina Mlenga. Kuna watu nilipiga nao pale, lakini wao piga nao wakati wanapiga kina Mlenga pale, mimi nikapigwa chini. Unaona jamaa bwana hajui saxophone bwana, yule jamaa kina Mlenga hawajaniona wala nini wala nijui. Lakini jamaa pale pale wakasema, jamaa bwana hajui saxophone wala nini. Mtafuteni mtu mwingine. Wakatafuta mtu mwingine akaja pale. Lakini ukweli halisi yule mtu aliyomleta pale mimi si kwamba hajafikia ni kiwango changu mimi, lakini wakamchukua. Matokeo yake mbele ya safari akajua kwamba ni mpaka kina Mlenga akamuuliza, bwana hapa kuna jamaa alikuwa anapiga hapa. Huyu jamaa mleteni, mimi naletwa na watu wengine pale kufanya tena. Na watu pale wakaona aibu.
Asante sana mzee.
Kuna watu waliona aibu pale na wakakimbia wenyewe. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo na sehemu nyingi, isipokuwa kuelewa tu namna ya kuishi nao. Sio kwamba kila mtu atakuwa anakupenda, sio. Unaweza kuwa kwenye group moja, umeona kuna mtu anaona huyu bwana hivi, mwingine bila sababu wala nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, isipokuwa sasa mtu unaishi kufuatana na watu, umeona, unakuwa kama vile dawa ile moja ya viatu ile inaitwa neutral sijui. Kwa hiyo unapiga wewe kokote vile, cheupe, cheusi, chekundu unapiga.
Kokote.
Sasa mimi naishi na mtu yote aina yoyote. Siwezi kuwachambua huyu hivi huyu huyu. Wako wengi sana, sio wako wengi tena. Kama wewe utakuwa mtu bila kumsoma mtu, basi utakuwa unapata shida sana, kwa sababu mtu mwingine anakuwa hayuko sawa, na wengi tu nimekumbana nao katika sehemu tofauti tofauti.
Pale Mlimani Park Sikinde hivi sasa tunaambiwa kuna makundi. Yaani ni miongoni mwa bendi ambazo zinaendekeza makundi miongoni mwa wasanii wenyewe. Yaani kila mtu ana watu wake pale. Ni kweli?
Hicho kitu kilikuwepo, hicho kitu kilikuwepo, lakini kuna kitu kilitokea ndio kimekuja kumaliza hayo makundi. Watu wamejifundisha kufanana na makosa. Unajua ule mgawanyiko kuja kupasuka mpaka inaanzishwa OG, ile ni mpasuko fulani umesababishwa na watu fulani.
Sikinde OG. Afu ulikwenda OG ujue.
Nilikwenda mimi OG kwa sababu imebidi watu tayari wamekufanyia figisu watu fulani, nyinyi hamfai. Wewe utafanyaje? Na kuna sehemu kuna fursa wewe ndio kufanya kazi.
Wanakutaka. Unabidi uende unakotakiwa.
Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu viongozi wakasema wao bwana hatufai. Sisi tuenda kufanya kazi moja tu ilikuwa ya nani tena, tuwaambie bwana tunaenda kufanya kazi mara moja, lakini tutachelewa kufika hapa. Umeona? Chelewa kama dakika 5 kufika pale kazini. Bwana kiongozi mmoja akasema bwana jamaa bwana hatufai, leo usifanye kazi. Tukamwambia bwana wewe mfanye kazi hapa mpaka nendeni mrudini nyumbani mpaka siku tuwaiteni. Sasa kufikia jamaa turudi nyumbani mpaka tena tu siku atuite lini? Sio yule jamaa alotupa kazi kule, kaambia bwana jamani ile kazi imetuponza sisi hatuna unga sasa hivi. Kweli kweli basi tuwasaidieni kwa hichi kwa hichi kwa hichi kwa hichi. Basi ndio kisa kuanzisha ile bendi. Lakini matokeo yake na kule nako ilikuwa ndio hivyo, yule jamaa akakiri kwamba ilichofanikana anakosa. Kwa hiyo nini ikabidi tunarudishwa mmoja mmoja kimtindo mtindo.
Lakini hii ni mara ya pili. Nakumbuka mwaka 99 2000 pia mlichomoka tena kwa karibu ni wasanii wale wale kwenda kule kwa mzee Mwendapole kuanzisha ile Super Sikinde.
Sasa hiyo unakwambia franchise kama hizo zinatokea nyingi. Umeelewa? Hiyo hiyo. Na kadiri inavyotokea matatizo ndio pale ufumbuzi unapatikana.
Na sio kwamba sasa nyinyi ndo mwenye matatizo, kwa sababu kikosi kile kile ukiangalia Shemboza, ukiangalia wewe, ukiangalia kikosi ni kile kile.
Sisi tunafanya kazi, najiamini kwamba tunafanya kazi vizuri, lakini kuna unyanyasaji fulani, urasimu fulani unafanyika. Jamani, tufanye hivi, watu hawataki, tufanye hivi, tufanye. Umeelewa hiyo? Sana sana unaposema ukweli, na sana sana ukweli ndio unakuwa unasumbua. Unaposema ukweli, nyinyi mnaonekana nyinyi kama mtaki maendeleo au yule kiongozi anaona nyinyi nani. Kwa hiyo mtu anakuwa ile kamati ile inakuwa na nguvu kuliko nyinyi. Matokeo yake mnawekwa nyinyi kwamba hamthaminiki nini, mnaweka mambo mengi, vikwazo vingi. Kwa hiyo kufuatana na hiyo, sawa, kwenye kazi wanatutegemea, lakini kwenye mambo fulani wanatufanyia mizengwe. Kwa hiyo sasa na kweli inasaidia kila tunapotoka huku nyuma joto hajiwe wanaiona.
Mzee Lendi, ulishawahi kuwaza kujiunga na Msondo Ngoma au wao wameshawahi kukufuata
Walinifuata, niliwahi kupiga nao na nimefanya nao recording. Nimefanya nao recording moja. Sema recording kufuatana na mimi nilivyo rudi Sikinde. Umeona? Nilivyorudi Sikinde, wao zile nyimbo wakaamua kuzi nani?
kuzifuta?
Sijui kama wazifuta. Nasikia bado zipo, lakini wakakataza zisipigwe kwa sababu wakati wao hawana mpiga saksi. Na zile nyimbo nilivyorekodi nao mimi, nyimbo nyingi nimepiga saksi ya kutembea peke yangu.
Nyimbo gani hizo? Nyimbo gani hizo?
Nyimbo sizikumbuki, lakini ni rekodi nao. Hata hakutaka tena kunani. Na alafu sasa watu wakanilani, sijui nimeacha kwa nini, watu wengine walikuwa hawajui. Na hii fursa na mimi nataka niitumie. Mimi pale nimeenda kwa mkataba. Nimeenda kama kwa mkataba miaka 2. Umeona, mkataba wangu unasema kwamba nitafanya kazi, baada ya kumaliza mkataba kama watanihitaji tutakaa tena mezani tuzungumze hali halisi. Sasa nimefanya kazi miaka 2 imepita. Mwezi wa kwanza umepita, sijaitwa. Mwezi wa pili umeitwa. Na miezi nakwambia yote hata mshahara sijapewa. Mwezi wa tatu mshahara sijapata. Bana, wakati wako marehemu Gurumo yupo, lakini wakati wako anaumwa marehemu nani Mabela ndio viongozi na Kibiriti yupo, lakini sioni hata kiongozi mmoja kuniita. Sasa mshahara sipewi. Nikihesabu, nikiangalia kwenye karatasi yangu ya ajira ya mkataba inaniambia kwamba ukihitajika utaitwa.
Mkataba utaitwa.
Sasa siitwi, na hata dalili ya kuitwa ofisini siioni, na mshahara sipewi. Kwa hiyo ilivyofika miezi mitatu nikaona hii inatosha hii. Na mimi narudi nyumbani kwangu. Umeona bwana. Na jamaa huku kule kwa wanateseka, walikuwa wananihitaji leo kesho. Na ile ilikuwa na imetoka ile, jamaa akapata taarifa, jamaa kule bwana unamburuza hivi. Jamaa nao kumbe alikuwa kama vile mtu anafuata mkono nani, fisi anafuata mkono wa binadamu. Hivyo sio kwamba kuna tafarani ile wakanijia bana, wewe unasemaje? Mimi nikacheki jamaa naona ndio ametupa mkono, labda ndo wanashinda tu kuniambia bwana wewe ondoka. Umeona? Manake kama mtu mkataba umeshazungumza kwamba ukiisha tutakaa mezani. Mezani siitwi, mshahara silipwi. Nimeondoka pale nimeacha mshahara miezi mitatu sijalipwa.
Vitu gani vikubwa sana ambavyo umeshawahi kufanyiwa maishani mwako, iwe na mtu unayemjua au usemjua, lakini ambapo wewe mwenyewe unaona hivi vitu vikubwa nilivyofanyiwa vinatokana na muziki?
Kwenye mziki.
Yaani labda umekwenda benki ukaambiwa mzee hivi, au umekwenda uwanja ndege ulikuwa huna visa au chochote kile ambacho unaona.
Hivyo vitu vipo vingi, vipo vingi, lakini nitasema kitu kimoja tu ambacho sisahau. Nitoka hapa Dar es Salaam nilienda nilipata kazi ya Arusha na tajiri mmoja, umeona, ana bendi yake. Hiyo bendi inaitwa Mjengoni Classic.
Hiyo lini hiyo?
Ilikuwa hapa hapa karibuni, so hii 2000 na kitu.
Ndio, ndio.
Sasa nimeenda kule, yule mwenye bendi alinunua saksi, amenunua trumpet nini.
Mheshimiwa Mr. John.
Kwenda kule kakuta kuna wanamuziki wengine wapo pale. Nikaenda pale nikaongea na tajiri, tukakubaliana, tukatilia kuanza kufanya kazi. Kumbe wale watu walikuwa pale bana walikuwa hawapendi. Nilikuwa mimi na Saidi Makelele. Basi hawapendi vyombo vya kupuliza. Sasa na viongozi wa pale walikuwa Hawapendi viongozi wa nani. Umeona, grupu la watu walikuwa wao wanasema sebeni, muziki wetu hapa ni sebeni. Sasa ukamwendea yule bosi kiongozi, ambaye bwana sisi bwana hatuna haja ya nani ya pulizaji. Yule bosi anambia mimi nimenunua hivi vitu, nataka muziki wangu uwe muziki nani, vitu vyombo vya kupuliza vile na hapo, kwa sababu nataka mpige na kopi kama zile za kina Franco zile nini, bwana za Veve zile, umeona, nataka na vyombo vya kupuliza. Sasa yule bwana yule tajiri kabla amebakia na question mark. Sasa wale jamaa sasa wale kwa sababu ndio tumewakuta kwenye bendi, ikaa sasa hata ukifunga microphone zile wanafanya vurugu, microphone wanafunga, mkipuliza hazitoki, figisu kibao.
Haifunguli sax.
Umeona bwana? Na basi bwana pale ikawa hakuna cha kueleweka. Mpaka yule tajiri mwenyewe hana nguvu yote na kwa wale viongozi wanaopa bendi. Basi ukaona bwana sisi hapa bwana hapa tufai. Mimi na Saidi kabidi tupindue. Hiyo sisahau.
Mkarudi. Ndio.
Kama watu wengine wana roho mbaya. Wewe unafanya kazi yako. Na hao unafanya hivyo, yeye ndio kiongozi wa bendi. Umeona, na grupu lake. Umeona wanafanya hivyo. Umeona? Sasa yule nafikiri yule tajiri alikuwa anafikiria, sasa hawa watu wako wawili, hawa wako kundi. Umeona?
Bora nani?
Inabidi wao wanapiga yeye sasa wale wanapiga kura zetu kwamba au sisi au wao. Umeona?
Akaona bora wale ili kundi lisife.
Basi sasa ikabidi kabla haijafikia hatua hiyo, mimi sasa nikamwambia bwana hapa haina haja ya kupigana vikumbo, acha tuache mende.
Kwa hiyo aliwapa nauli na kuwapa fidia kurudi au ilikuwaje?
Tupa nauli, tukarudi zetu.
Ukarudi Sikinde sasa.
Tukarudi.
Neno lolote ambalo labda unafikiri kuna haja watu walijue ambalo unataka kuwaeleza hapa.
Nini?
Neno lolote ambalo unafikiri labda kuna haja watu walijue waeleze hapa.
Mimi naeleza hii music inahitaji ushirikiano. Bila ushirikiano hasa music haiendi. Mimi naomba kwa wanabendi yoyote yule, ushirikiano ndio muhimu na kuelezana ukweli. Mimi katika uumini wa ukweli, na huu ulikuwa unaniadhibu sana, kwa sababu wengi walikuwa wananichukia, kwa sababu mtu ukimwambia ukweli basi ana mwingine anapokea, lakini wengi wao wanachukizwa na ule ukweli wako. Umeona? Labda mtu yeye kiongozi afu anataka kudhulumu, akubane kwenye maslahi, wewe ukimwambia bwana yeye haiwezekani, basi yeye anakuona ushakuwa mbaya, anapenda yaendelee kukudhulumu. Kitu hicho ambacho mimi kilikuwa sikikubali. Na hiyo moja hapo chanzo kwa sehemu nyingi nilikuwa na chamini kwa mtu akiniletea matatizo wakati huo. Kwa hiyo unajua ukubwa nao dawa. Lakini kwa tu ukiniletea mimi hata hapo hapo kwenye stage mimi kuachia chombo chako mimi naondoka zangu. Lakini nimechunguza, nimekuwa ni kumbe nilikuwa nafanya vile, kumbe haya wengi wao wako hivyo. Wengi wao wako hivyo. Mtu anataka akubane kimaslahi kwa manufaa yake, wewe wakati unateketea. Umeona? Na yeye huyo huyo akitoka nje anakuja anakusema vibaya. Yule bwana, yule hafai, si hivi mtata. Kumbe yeye ndo mtata, anataka kudhulumu wewe unyamaze. Ni kitu ambacho mimi siwezi.
Asante sana mzee SHAABAN LENDI.
Asante, asante.
Ama kwa hakika leo nimefurahi kweli kweli kufanya mazungumzo na wewe.
Na mimi nimesikia faraja sana kwa sababu kuna vitu vingi na hasa kitu kimoja hichi. Watu wengi wanakuwa, yule mzee mbona anachacha bendi anaingia huku anafanya hivi. Hapana, kwanza nilikuwa nataka kujifundisha mambo mengi, kuelewa. Umeona, kwa mfano kama mimi na Mlimani, kweli nitaka nikutane na mzee Kingi. Umeona, hao kina Mlenga nilikuwa kina Mwanyilo, wale kwa maili kweli, hao jamaa vipi nitapata bahati mimi kufanya kukaa nao karibu. Hiyo moja hapo ilikuwa inanivutia. Umeona, nimekaa karibu. Nilikuwa nataka nifanye kazi na marehemu Gurumo, ikatokea bahati nikafanya jitihada nikapiga naye. Kina marehemu Batazari, nilikuwa nataka yani wale watu unajua nchi hii ndio wana nini, nitaka nikae nao. Na kweli japo kuna hasara nimefanya, labda nimepata, lakini kwa mimi nimepata faida kubwa. Kwanza namna ya kuishi na watu, kuelewa mziki Kwa mapana marefu kwa staili ya kibongo bongo, umeona sina matatizo sasa hivi. Kwa hiyo unajua kumbe bendi mimi kwa mfano sasa hivi hata kama mtu anaingia group unaweza kuisimamia, naweza kuendesha kila kitu. Kwanza music nimeshafikia kwamba sasa kumbe inatakiwa hivi, muziki wetu unataka uwe hivi, uongozi inatakiwa uwe hivi. Mimi nilikuwa sipendi kuwa kiongozi, nilikuwa nasoma hao wanaokuwa viongozi wanakuwaje, umeona. Kwa hiyo sasa hivi nimetimia, unaona, nimetimia.
Haya, asante sana mzee wangu, asante sana.
Yeah.